Katika
Mungu aendelee kukubariki Kajala. Mungu akupe maisha marefu mama.
twende wote
Nani anakupigia simu Paula? Kata simu.
wakati uliopita nikiufura ule
Paula anapiga simu. Kata simu Paula, dunia isimame. Imba baba, imba baba. Imba.
nikiufurahi
Nani anamuzi? Mungu akupe maisha marefu Kajala na Paula. Yala. Cheza mama.
tena bila kukoma,
Mungu akupe maisha marefu Kajala.
neema yako
Paula mkumbatie mama. Mkumbatie mama.
umenipa tena bila kuchoka.
Miaka 40 lakini kama una miaka 18 Kajala. Mwanaume uliokuwa naye anakutunza. Anajua kumtunza. Tazama alivyo. Kama ana miaka 18. Na hapa hatujaweka light. Ni mwanga mwezi wa Mungu, hakuna taa. Tazama anavyong'aa.
Jamani, mimi naitwa Joel Lwaga.
Tunakufahamu mdogo wangu. Tunakufahamu. Mungu amekupa kipawa, tunakufahamu. Muimbie Kajala. Amepitia mengi, muimbie Kajala. Hatukutegemea kukuona hivi ulivyo Kajala. Huyu ni mwanamke namba 1 shupavu na ni jasiri. Mungu akupe maisha marefu Kajala. Tuzalie mwingine wa mwisho. Karibu kaka.
So tuna na mimi pamoja na rafiki yangu na ndugu yangu Paul Clement, najua wote mnamfahamu.
Karibu. Ndio, ndio. Vizuri mno tunawajua.
Tumeshukuru sana kuwa hapa usiku wa leo kufanyika sehemu ya usiku huu maalum kabisa kwa ajili ya Kajala, na niseme tu binafsi, mbali na kuimba hapa, lakini
Basi wewe rudi nyuma na makamera yako. Watu waone unawaziba huku. Unawaziba upande wa ukeni huku.
tunatamani tukutakie heri ya siku yako ya kuzaliwa, na tunakuombea kwa Mungu ya kwamba kila mema ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako yakatimie.
Basi akata pembeni. Huku ukeni huku anawaziba. Mwangalie Paula huyo. Mwangalie Paula alivyo.
Haijalishi
Hey. Paula, unaenda chooni kama sisi?
adui atainuka kiasi gani, haijalishi majaribu yatakuwa ni mengi kiasi gani, lakini kile kitu ambacho Mungu anakikusudia tangu kuzaliwa, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, na kikatimie.
Uendi chooni wewe. Amin.
So nyinyi mlioko hapa jamani, watu wote naamini pia mnamtakia mema hayo yote, si ndio jamani?
Sana tunafunga na kusali kwa sababu yake. Mimi nitafunga na kusali.
Okay, so tunashukuru sana, special thanks kwa dada yetu Lamata. Tunashukuru sana sana.
Lamata tunakuomba.
Naona amekaa mbali.
Lamata. Lamata simama mama. Njoo, we rafiki wa kweli mama. Uligombanishwa, mengi alisemwa juu yako, lakini ulisimama imara. Nani asiyejua ulipewa maneno? Ulipewa maneno. Tumsikize Kajala.
Lamata, Ceci, Paula, Suzy walikuwa wanajua jinsi gani how much natamani kumwona Paul na Joel. Yaani nawapenda na wamefanya. Nilitamani kulia.
Nilikuona mama, nikaomba tishu uletewe.
Yeah. Kwa sababu leo nakumbuka mchana Suzy aliniambia Joel hawezi kuja kwa sababu amesafiri, yuko Zanzibar, amekosa ndege. I was down. Nikasema okay fine, lakini hamna shida. So nimemwona, nimefurahi. Paul, thank you so much. Kuna watu ambao nilitamani kuwaona na nimewaona. I appreciate. Mmenibariki.
Kabisa.
I'm happy. Sana. No matter you did it. Thank you. Yeah.
John na Paul, muombeeni. Muombeeni Kajala. Mungu amemtunza, kuna jambo mbele. Kweli, kupitia nyinyi tutakiona kikubwa mno. Mungu aendelee kukubariki Kajala. Mungu aendelee kukubariki mamangu. Tunajifunza kupitia wewe. Nipo kwenye ndoa miaka 10.
No, naomba niliambiwa tu mtakaa muda mchache, lakini naomba mkae hadi mle ndio muondoke, msiondoke please.
Huyu hapa.
Yeah, nitafurahi kuwaona zaidi.
Lamata huyu hapa.
Yes.
No, uligombanishwa.
Tuligombanishwa.
No, ni kweli yasemwe. Urafiki wa kweli. Mngetupa ya mwisho, mngetupa ya mwisho ya wangetupa ya mwisho hata kubariki.
Wapo bado.
Wapo eh? Muda endelee. Sawa, sawa mama.
Yeah.
Asante mama.
Shukrani sana
Kajala na shake hand hapo.
Sana kwa Paul Clement.
na Joel Lwaga.
Umependeza mama.
Yeah.
Mabibi na mabwana, sasa tunaweza kuketi
Umependeza Kajala.
Na
tukaendelea na ratiba yetu kama ilivyopangwa. Mnaoingia sasa hivi karibuni sana kwenye shughuli yetu, hafla yetu, dada yetu, sister yetu,
Lamata unachoongea niko live. Unachoongea.
bosi wetu Kajala Masanja.
kipenzi chetu anatimiza miaka 40 jamani.
Michache tu.
Mingi michache si mingi, ila muonekano wake kama ana miaka 18.
Ndio.
Kabisa ni kweli. Ana miaka 18.
Mwenyezi Mungu azidi kumtunza, Anatukumbusha vijana wengine tunaokula kula ovyo na tufanye mazoezi. Tufanye mazoezi. Kajala mama, hongera sana.
Mtu wa gym gym.
Umetisha.
Upande wa ukeni na upande wa kikeni
Mungu akupe maisha marefu.
Insha Allah.
tunawaheshimu sana.
Amin.
Tumelipwa Kajala, tulia, tumelipwa.
Tuna bahasha zetu za kutosha.
Asante Director Ramata, boss wetu.
Mungu azidi kukuweka.
Asante sana.
Upo vizuri mama, uko vizuri, uko vizuri. Wewe sasa
DJ, tunaweza tukaendelea taratibu.
miaka 40 sasa siwapeleke. Maana kila mtu mmetoa macho kwenye paja la watu, sitaki.
Baada ya nyimbo moja, tukio linalofuata ni champagne. Mama Faa, karibu na nywele zako.
Mwandishi wa Global, simu inakuangusha. Simu yako ina tatizo gani?
Lina linale.
Hapana. Hii mara ya pili mwandishi. Yule sio Kajala ulomrekodi pale. Sio Kajala, haipo vile. Umelikwaza.
Baba Sherini, karibu.
Mke
Wapi Judas Juakali?
pisi kabisa ya ndugu yangu. Pole kwa kupigwa shemeji yangu. Dulla Makabila mpumbavu wewe, unampiga mwanamke unamuumiza hivi. Tazama. Tazama ulivyomuumiza mwanamke. Mwanamke apigwi Dula. Mwanamke apigwi. Na ukimpiga nimemuoa mke wa pili.
Tuenjoy.
Akikupiga tena niambie na kuoa mke wa pili.
Bangi yetu, bosi wetu, bibi yetu, dada yetu, Kajala Masanja.
Ndoa dini na ruhusu. Hawa ni marafiki wa Kajala.
Vinywaji vipo vya kutosha.
Kazi kwako, mgeni mwaliko.
Marafiki wa Kajala, mmependeza. Mmependeza. Bwana, yani bibie mzuri. Mzuri shemeji yangu.
Unaweza kuinuka ukacheza.
Mpumbavu Dulla Makabila.
Leo ni siku ya kufurahi, kuenjoy.
Unampigaje mwanamke? Tazama. Na hapo umestukizwa eh? Na hapo umetoka kwenye maumivu, upo hivi. Ungekuwa hujapigwa ingekuwaje? Tazama mtoto. Dula unakosea wapi?
Awe.
Dula mwanamke apigwi. Tazama mwanamke. Leo shemeji nitakurudisha nyumbani, sawa? Nitakurudisha mimi nyumbani.